Mama, shikamoo.
Marahaba, habari ya kwako?
Nzuri.
Karibu sana.
Basi watazamaji wangetamani kujua zaidi jina lako, lakini pia leo siku ya leo umejiandaa nini hasa na wategemee nini wote ambao watapokea tuzo kwa siku ya leo?
Asante sana. Kwa majina naitwa VAILETH Ngonyani, ndiye mkurugenzi wa taasisi ya Women Power for Development.
Ndio.
Na siku ya leo sisi kama taasisi kila mwaka huwa tuna utaratibu wa kumshukuru Mungu kwa mwaka mzima na kazi zote tulizofanya za mwaka mzima.
Ndio.
Lakini katika kumshukuru Mungu huko huwa tunaongeza pia wale wanawake wenzetu ambao wanafanya vizuri kwenye kazi mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo tunawapa awards, tunawapa zawadi mbalimbali walioshiriki.
Okay.
Kwa hiyo leo humu ndani kuna mambo mengi. Humu ndani leo kuna burudani, watu wataburudika. Humu ndani leo kuna elimu zitatolewa.
Ndio.
Na hizo pia awards zitatolewa humu ndani. Kutakuwa kuna networking. Tunajua tu wanawake tukikutana na watu tofauti tofauti. Na hatuna wanawake tu humu ndani, tuna wanaume pia.
Ndio.
Kwa hiyo naamini vipo vitu ambavyo tutajifunza, tutaburudika na tutakuwa tumetengeneza afya yetu ya akili.
Okay. Okay. Na unadhani basi ni hizi award unazozitengeneza kila mwaka unahisi zinawapa chachu vipi wanawake ambao basi wanakuwa kwenye vinyang'anyiro vya award hii?
Ndio. Vinawapa hamasa sana. Kuna wengine wameongeza bidii kwenye kazi zao kwa sababu ya tuzo ambazo tuliwapatia mwaka jana.
Yeah.
Mwaka jana ilikuwa ndio mara yetu ya kwanza kutoa awards. Mpaka umeona na mwaka huu tumehamasika kuwapa tena awards, maana tumeona zina matokeo.
Ndio.
Wanawake wanafurahi, wanafanya kazi kwa bidii, inawapa moyo. Kwa hiyo wanaona kwamba kumbe mambo yanawezekana. Na hata wale wengine ambao hawajapata zawadi au nini, bado na wenyewe wanaona kwamba kumbe tuna uwezo wa kupambana na sisi tukapata hizo awards. Kwa sababu unakuta wakati mwingine watu walikuwa wanakuja wananiuliza DM, kwani hizo awards zinakuwaje? Mbona wengine si hatupatagi, zina nini hizo?
Ndio,
Nawaambia hizo ni ukifanya kazi kwa bidii, Mungu anakubariki, watu wanaona kazi zako, wanakupatia kile ambacho kinakustahili.
Okay. Ni kitu gani kinakutia hamasa zaidi kuendelea kuwapatia tuzo wanawake wanaopambana kwenye ujasiriamali?
Napenda sana wanawake wanaopenda kujitafutia.
Okay.
Sipendi wanawake ambao ni wategemezi. Nikimwona mwanamke anapambana, anajitafutia na anatengeneza uchumi ulio imara, nasema kweli anatakiwa kusapotiwa, anatakiwa kuongezewa nguvu.
Okay. Tutegemee nini miaka 5 baadaye kutoka kwenye taasisi yako ya Women Power for Development?
Mambo makubwa sana. Na leo huku surprise zipo za kutosha.
Okay.
Hizo surprise utakazoziona ndio utaona ni kwa namna gani nimewaandalia wanawake mambo mazuri mbeleni. Yaani mimi nipo kwa ajili yao.
Ndio.
Mungu amenipa kibali cha kufanya kazi kwa sababu yao, basi nawajibika. Kwa hiyo nitaendelea kuwafanyia mambo mazuri mazuri mpaka Mungu atakaposema imetosha mimi kuishi hapa duniani.